Lakini ni maajabu. Kwingineko, watoto wanaorandaranda mitaani katika kaunti ya Isiolo wanahofia huenda wasipate kusajiliwa kwenye zoezi la Huduma Namba, kwani wengi wao hawana stakabadhi muhimu zinazohitajika kama vile cheti cha kuzaliwa. Kulingana na mwenyekiti wa familia za kurandaranda mitaani katika eneo la Isiolo, Abdi Mohamed, wengi wao ama wengi wa watoto hao watasalia nje, kwani baadhi yao ni yatima na wengine hawajui walikozaliwa haswa. Usajili huo wa jumla wa zoezi la Huduma Namba unatarajiwa kukamilika Jumamosi hii baada ya kutamatika kwa muda wa juma moja uliokuwa umeongezwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Tunaogopa kukosa Huduma Namba ajili kama kupata ID ni ngumu mpaka kukuwa na Huduma Namba. Sasa tunafaa kupata Huduma Namba sisi wote.
Tungependa watusaidie na Huduma Namba kabla ijaisha, kabla serikali ijatufungia Huduma Namba kwa mashida kidogo kidogo kama hospitali, kwa bank na mashida kidogo kidogo.
Huduma Namba sisi tunaona kama vijana wa street tumekuwa tumetengwa kwa sababu kuna wale vijana wa street hawana ID, hawana school leaving certificates zile ambazo zinahitajika, na pia pale kwa tukienda kwa huduma wanaambiwa.